Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Sijui kwa nini amenipa hili somo, lakini natumai kwamba kuna kitu ambacho amekusudia kukibadilisha ndani ya mioyo yetu. Amina. Sisi kama Wakristo tuna kawaida sana ya kujipenda wenyewe na kusema kwamba tunampenda Mungu wakati Mungu hatumuoni kwa macho. Haleluya. Huwezi ukasema kwamba unampenda Mungu usiyemwona wakati jirani yako unamchukia, analewa kule, jirani yako ni mzinzi kule. Lazima naye usikie shauku na ile kwamba nataka rafiki yangu na mimi aokoke. Ile neema iliyonijia mimi pia imjie yeye. Haleluya.
Amen.
Nisiwe na maneno yangu, nisiongee sana maneno yangu. Tufungue katika kitabu cha Marko 12. Mpende jirani yako kama nafsi yako, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia.
Amen.
Haleluya. Ni wakati wangu mimi na wewe kutoka kwenda mataifani kwa ajili ya kuhubiri Injili. Haleluya. Ni wakati wako wewe dada kupata dada wengine kuhubiria Injili bila kujali chochote. Haijalishi watakutukana, haijalishi watakubeza, wewe fanya kwa nafasi yako. Haleluya. Ni nafasi yako wewe kaka, maana hiyo ndo sadaka iliyo kubwa kuliko sadaka zote. Haleluya. Nafasi yako wewe kaka kijana, usiruhusu kuona rafiki yako anateseka, nguvu za giza zinamfuata wala zinamtesa. Haleluya. Amen. Wangapi wako tayari kwenda kushuhudia watu wengine?
Hey. Nimekuhubiria sana habari za Yesu, sikuchoka, sitachoka. Nimekuhubiria sana habari za Yesu, sikuchoka, sitachoka. Jirani, basi twende, basi twende, basi twende kanisani. Jirani, basi twende, basi twende, basi twende kanisani. Nimekuhubiria sana habari za Yesu, sikuchoka, sitachoka. Nimekuhubiria sana habari za Yesu, sikuchoka, sitachoka. Jirani, basi twende, basi twende, basi twende kanisani. Jirani, basi twende, basi twende, basi twende kanisani. Jirani, basi twende, basi twende, basi twende kanisani. Kuna uzima gani kwenye ulevi? Kuna uzima gani kwenye uongo? Kuna uzima gani kwenye unafiki? Kuna uzima gani kwenye umalaya? Kuna uzima gani kwenye uchawi? Kuna uzima gani kwenye tamaa? Umepata nini kwenye matendo maovu? Umefaidika nini kwenye vitendo viovu? Umepata nini kwa waganga wa kienyeji? Umepata raha gani kwenye tamaa? Ona unatapatapa, una makao. Ona unatapatapa, una utulivu ndani ya moyo wako, na kuona huna raha ndani ya moyo wako, na kuona huna furaha, umejawa na huzuni Inakutesa, unatafuta amani hujaipata. Jirani, basi twende kanisani, Yesu anakuita kanisani. Jirani, basi twende kanisani, amani inakuita kanisani. Jirani, basi twende kanisani, uhuru unakuita kanisani. Nimekuhubiria sana habari za Yesu, sikuchoka, sitachoka. Nimekuhubiria sana habari za Yesu, sikuchoka, sitachoka. Nimekuhubiria sana habari za Yesu, sikuchoka, sitachoka. Jirani, basi twende, basi twende, basi twende kanisani. Jirani, basi twende, basi twende, basi twende kanisani. Jirani, basi twende, basi twende, basi twende kanisani. Imeandikwa, ukimpokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wako utapata raha. Imeandikwa, kila mwaminie ana uzima ndani yake. Imeandikwa, amani yangu nawaachia, ikae ndani yenu. Imeandikwa, utajiri na heshima vyote vyatoka kwako Yesu. Imeandikwa, fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Imeandikwa, ukilishika neno langu likikaa ndani yako, nawe ndani yangu. Imeandikwa, ukiungama dhambi zako zote, yeye mwaminifu atakusamehe. Uzima utakaa ndani yako, furaha itakaa ndani yako, upendo utakaa ndani yako, amani itakaa ndani yako, ushindi utakaa ndani yako. Jirani, twende kanisani. Jirani,